Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza mazuri haya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatan khafifatan ala lisan thaqilatan fil mizan habibatan ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, muttafaqun alayhi. Ndugu yangu Muislamu, hadithi hii Abu Huraira anasimulia kwamba amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatan khafifatan, maneno mawili mepesi, ala lisan, kwenye ulimi. Kuna maneno mawili kwenye kuyatamka ni mepesi, thaqilatan fil mizan, lakini ni mazito maneno hayo katika mizani. Habibatan ila rahman, lakini yanapendwa na Allah, yenye kupendeza kwa Allah mwingi wa rehema. Maneno yepi hayo ndugu yangu Muislamu? Subhanallah bihamdihi. Neno la kwanza ni hilo, subhanallah bihamdihi, utakasifu ni wa Allah na sifa njema ni za kwake. Neno la pili, subhanallahi alazim, utakatifu ni wa Allah aliye mtukufu. Ndugu yangu Muislamu, haya ni maneno mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda sana kumsikia mja wake anayatamka, lakini pia yana thawabu nyingi ambazo nafanya mzani wa amali zako njema uwe una thawabu nyingi. Kwa hivyo jizoeshe ndugu yangu Muislamu kutamka maneno haya subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim kwa idadi yoyote ambayo Allah atakujalia. Lakini ndugu yangu Muislamu, iko siri katika adhkari hizi, katika nyiradi hizi iko siri, na ukitaka kuiona siri hiyo jitahidi kufanya adhkari kwa idadi kubwa ndani ya wiki moja tu, kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala utaona maajabu ambayo yamo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimeshafanya utafiti nikiwemo na darasa la kina mama, tukapeana muda maalum, kila mmoja afanye adhkari, tena dhikiri yote anayojua. Ukisha muda huo tutahojiana, na tukafanya hivyo. Ulipofika muda huo tukahojiana, kila mtu aseme ameona nini baada ya kuwa amejiwekea utaratibu ule wa kumtaja Allah kwa wingi. Ndugu yangu Muislamu, mengi wameyaona wanadarasa, lakini mmoja aliweza kueleza kabla hajaanza utaratibu wa kumtaja Allah kwa wingi, alikuwa mzito wa kufanya shughuli zake za kila siku, lakini mara baada ya kuanza kumtaja Allah kwa wingi, alichoshuhudia kuwa anapata wepesi mkubwa katika maisha yake, mambo yake yanakwenda kiwepesi, kwa siku anaweza kufanya mambo mengi tena kiurahisi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jiwekee homework, jiwekee utaratibu wa kufanya adhkari kwa wingi, takriban jitahidi ndani ya wiki moja tu, kisha baada ya hapo utajionea mwenyewe nini siri iliyomo katika kumtaja Allah kwa wingi. Na ameagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ndugu yangu Muislamu, Allah anasema katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi ambao mmemwamini Allah mtajeni Allah, mtajeni kwa wingi sana. Wasabbihuhu, na msabihi, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Ndugu yangu Muislamu, Allah anatuelekeza tumtaje na kumsabihi kwa wingi tena asubuhi na jioni. Kuna nini ndani yake hapa? Hiyo ni homework, nenda kafanya hivyo, kamsabiha Allah, kamtaje kwa wingi asubuhi na jioni. Baada ya siku kadhaa utaona kitu gani kiko nyuma ya ibada hii ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.